Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Kutokana na kifo cha Gertrude Pangalile Rwakatare kutokea mapema leo alfajiri, salamu za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali zimeendelea kutolewa kwa familia, ndugu wa karibu na jamii kwa ujumla. Na salamu hii inatoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, wabunge na waumini wa kanisa la Mlima wa Moto kufuatia kifo cha Mheshimiwa Askofu Gertrude Rwakatare kilichotokea leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 2020 jijini Dar es Salaam. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameelezea kusikitishwa na kifo cha Askofu Gertrude Rwakatare ambaye amesema alikuwa ni mcha Mungu, mwenye upendo, asiye na majivuno, anayepigania umoja na amani na aliyeipenda nchi yake kwa dhati. Pamoja na kutoa pole za familia, ndugu, jamaa na marafiki, Mheshimiwa Rais Magufuli amemwomba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugai, kufikisha salamu zake za pole kwa wabunge wote, na pia amewapa pole waumini wa kanisa la Mlima wa Moto ambalo Askofu Rwakatare alikuwa ni kiongozi wake. Na nukuu, katika kipindi hiki cha majonzi tumwombee Askofu Rwakatare apumzike mahala pema peponi, na nawasihi waumini wa kanisa la Mlima wa Moto muendelee kuwa na umoja na muendeleze mazuri yote aliyoyafanya Askofu Rwakatare wakati wa uhai wake, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Marehemu Gertrude Rwakatare astarehe katika amani. Amen. Lakini pia Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Y Ndugai ambaye pia ni mbunge anasikitika kutangaza kifo cha mbunge wa viti maalum tiketi ya CCM Mheshimiwa Mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare kilichotokea jijini Dar es Salaam alfajiri ya leo Jumatatu tarehe 20 ya mwezi wa 4 2020. Anaandika, nimepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rwakatare. Natoa pole kwa wafiwa wote wakiwemo familia ya marehemu, ndugu, jamaa, waheshimiwa wabunge na waumini wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu, amesema Mheshimiwa Spika. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Subscribe Mwananchi Digital.